Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie vyakula ambavyo vinapambana na saratani ya matiti, yani breast cancer, kwa kiasi kikubwa endapo tutakuwa na mazoea ya kutumia hivi vyakula mara kwa mara. Vina uwezo mkubwa sana wa kupambana na saratani. Kitu cha kwanza ni manjano au tunaita kukumalonga botanical name. Inayo chemical ambayo ni nzuri sana tunaita curcumin, ambayo hii inapambana na saratani kwa kiasi kikubwa. Yaani zile chembe-chembe ambazo zinaweza zikapelekea saratani tunaita carcinogenic agent. Chakula namba 2 ni pamoja na kitunguu swaumu. Pendelea sana kutumia kitunguu swaumu kwenye vyakula vyako, aidha kwa kupikia au kwa njia ya saladi, itakusaidia sana. Mbali na kuyeyusha mafuta, ni pia inayo allyl sulfide ambayo au alliums ambao ni nzuri sana katika kupambana na chembe-chembe ambazo zinaweza zikapelekea saratani. Chakula namba 3 ni pamoja na mkomamanga. Mkomamanga inasifika kama anti-cancer. Inapambana na kansa kwa sababu inayo phytochemicals ambayo inaitwa lycopene ambayo ni nzuri sana katika kupambana na hizo carcinogenic agent, ambapo unaweza ukatumia kwa njia ya juice au kwa kula kama tunda. Ni nzuri sana. Lakini chakula kingine pamoja na soya, kwa sababu inayo phytochemical ambayo inaitwa isoflavone ambayo inafanya kazi sawa na homoni ya estrogen ya mwanamke. Kwa hivyo ukitumia mara kwa mara itakusaidia kupambana na saratani. Lakini chakula kingine ni pamoja na jamii za berries, hizi blueberries, blackberries, raspberries pamoja na strawberries. Hizi zimesheheni vitamin pamoja na phytochemicals nyingi sana. Ni very powerful antioxidant ambazo kiukweli zinapambana na saratani katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ukizoea kuvitumia itakusaidia kupambana na saratani ya matiti katika mwili wako. Lakini chakula kingine ni pamoja na broccoli, cabbage pamoja na kale. Hizi husaidia sana kwa kiasi kikubwa kwa sababu zinazo phytochemicals ambazo ni nyingi sana na fibers ambazo ukizoea kutumia mara kwa mara, pamoja na kwamba zinaenda kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia zitakuepusha na saratani ya matiti. Chakula kingine pamoja na apple ambayo imesheheni virutubisho, lakini pia inayo antioxidant ambazo kiukweli zinaenda kupambana na saratani katika mwili wako na kukuepusha na saratani ya matiti. Chakula kingine pamoja na walnut na almond. Hizi zina omega ya 3 ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kuweka mwili wako kuwa vizuri, pamoja na kwamba pia zinaenda kusaidia brain au ubongo wako kuwa vizuri, lakini pia zina uwezo wa kupambana na saratani ya matiti. Na chakula kingine ni pamoja na flax seed, mbegu aina za flax ambazo zina lignans kwa kiasi kikubwa na zina uwezo mkubwa sana wa kupambana na saratani ya matiti. Zoea kutumia kwenye saladi au unaweza ukasaga ukatumia kwa njia ya uji, itakusaidia sana. Chakula kingine pamoja na carrot pamoja na viazi vitamu, hasa viazi vitamu lishe ambao vinasheheni vitamini A kwa kiasi kikubwa. Carrot inayo carotenoid vitamini A ambayo inaenda kusaidia sana kuimarisha kinga zako kwa sababu ni powerful antioxidant pia katika mwili wako, na hii inaenda kukuepusha na saratani ya matiti. Na chakula kingine cha mwisho ni pamoja na green tea. Green tea ni nzuri sana kwa sababu inayo phytochemicals inayoitwa catechins ambayo kiukweli inafanya vizuri sana katika kupambana na saratani ya matiti. Ukiwa unaitumia mara kwa mara kwenye chai yako, basi itakuepusha na tatizo hili. Tujizoeze kutumia hivi vyakula, vitatusaidia sana sana kuepukana na magonjwa haya. Asanteni sana na mbarikiwe sana.